Hawezi maliza wakati utukufu uko hapa.
When the glory is here, men of God will take power.
Watu wa Mungu watachukua nguvu.
When His presence is here, we are going to take power.
Uwepo wake ukiwa hapa, tunaenda kuchukua nguvu.
I now take power and authority in the name of Jesus.
Sasa hivi nachukua nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu.
Be loosed, be loosed, be loosed, be loosed, be loosed in the name of Jesus.
Alipokea, achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu.
We take command of the spiritual.
Tunachukua amri juu ya kiroho, tunachukua mamlaka juu ya kiroho.
We take authority of the spiritual. Anybody whose tongue is raised against this altar, I command their death.
Yeyote anayefungua ulimi wake ambao umeinuka kinyume na madhabahu haya, kifo chao.
Anybody whose tongue is raised against this altar, I command their death.
Yeyote ambaye ulimi wake umeinuka kinyume na madhabahu haya, naamrisha kifo chao.
Their marriages will break.
Ndoa zao zitavunjika.
They took me to social media thinking I have no power.
Walinipeleka huko kwa mtandao wakidhani sina nguvu, lakini utukufu uko hapa.
When the glory is here, I'm not a lion sleeping.
Mimi silali.
Even when I was silent, it did not indicate that I had no power.
Hata nilipokuwa nimenyamaza hakuonyesha ya kwamba sikuwa na nguvu.
I was waiting for the moment that the glory would be here.
Nilikuwa nangojea msongo ya kwamba utukufu ufike hapa.
I will never move until the glory of God.
Sitasonga mpaka utukufu wa Mungu.
When the glory is there, doors will open.
Wakati utukufu uko hapo, milango itafunguka.
When the glory is there, you will be healed.
Utukufu ukiwa hapo, utaponywa.
I rise up against cancer.
Nasimama kinyume na saratani.
Anybody here in cancer, any relative of yours suffering cancer, in the name of Jesus, I take authority now.
Yeyote ambaye kati yetu ana saratani, mtu wako yote wa jamii anateseka na saratani, kwa jina la Yesu nachukua mamlaka sasa.
I take that cancer in the name of Jesus.
Nachukua saratani hiyo kwa jina la Yesu.
Anybody who ever spoke against me, who spoke against this altar, who spoke against your life.
Yeyote aliyewahi zungumza kinyume na mimi, aliyezungumza kinyume na madhabahu haya, aliyezungumza kinyume na maisha yako.
I remember those days when I chose this young girl to be the patron of the ministry.
Nakumbuka siku hizo nilipochagua binti huyu mchanga kuwa mwangalizi wa kanisa.
There are tongues that proclaimed.
Kuna ndimi ambazo zilinena, kuna ndimi ambazo zilisema haiwezekani, haitawahi tendeka.
There are tongues that said, it cannot work. It will never happen. Today, I have realized that the glory is here.
Leo nimetambua ya kwamba utukufu uko hapa.
When the glory is here, we are a dangerous generation.
Wakati utukufu uko hapa, ni vizazi hatari.
When the power is here, I'm a dangerous man.
Wakati nguvu iko hapa, mimi ni mtu hatari.
Tell Langas, I am coming back.
Ambia Langas, ninarudi.
Tell Eldoret, we are coming back.
Ambia Eldoret, tunarudi.
Tell your family, we are still here.
Ambia familia yako, bado tuko hapa, kwa sababu utukufu ambao ulipotea umefika.
Because the glory that was lost is now here. Power is here.
Nguvu iko hapa, upako uko hapa, uponyaji uko hapa, nguvu iko hapa.
Anointing is here. Healing is here. Power is here. Where faith is, power is there.
Mahali imani ilipo, nguvu iko hapo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Our children who are away in faraway countries, any mouth, any hand that wants to touch them, catch that fire, catch the fire, catch the fire.
Watoto wetu ambao wako mbali katika nchi za ng'ambo, kinywa chochote, kila mkono ambaye inataka kuwagusa, pata moto, shika moto, shika moto huo.
I don't know who called you.
Sijui ni nani aliyekuita.
All I know, I had work in Jua Kali.
Ninachojua, nilikuwa na kazi pale jua kali, nilikuwa natengeneza pesa.
I used to make money. It is not about money.
Sio kuhusu pesa, ni kuhusu nguvu.
It is about power. It is not about money.
Sio kuhusu pesa, ni kuhusu utukufu wa Mungu, nguvu ya Mungu ambayo inadhihirika katika maisha ya muumini ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya nyumba nzuri, ni zaidi ya gari kubwa.
It is about the glory of God, the power of God that manifests in the life of a believer is more than money. It's more than a good house. It's more than a big car. The glory is here.
Utukufu uko hapa, utukufu uko hapa, nguvu hiyo iko hapa, upako uko hapa.
The glory is here. The power is here. Anointing is here. As we come to the end of the year, I am burying nobody.
Tunapofikia mwisho wa mwaka, siziki mtu yeyote.
The glory is here. As we come to the end, cancer must leave you.
Mungu, utukufu uko hapa. Tunapofikia mwisho, saratani lazima ikuache.
As we come to the end, pressure must die.
Tunapofikia mwisho, lazima kisukari kifariki.
Are you getting what I'm talking about? A man
Je, unapata ninachokizungumzia? Mtu na roho ya simba lazima atakuwa simba.
with a spirit, a lion, will always be a lion. I'm talking about something here.
Nazungumzia kitu hapa, nazungumzia kitu.
I'm talking about something. The Lord is raising men of battle here.
Mungu anainua watu wa vita hapa.
Why?
Mbona,
The glory is here. The Lord is raising women of power.
mbona anainua wanawake wa nguvu?
Why?
Mbona utukufu uko hapa?
The glory is here. The Lord is raising financial warriors.
Mungu anainua watu wa kishujaa wa fedha.
You did not get what I said.
Haukupata nilichosema.
Stop looking at your work.
Wacha kutazama kazi yako, acha kuangalia unapotokea.
Stop looking at your background. Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
I am such favored man.
Mimi ni mtu niliyepewa kibalicho.
I am such a favored man.
Mimi ni mtu niliyepewa kibalicho.
A man of God favored.
Mtu wa Mungu aliyepewa kibali.
I like the way God favored me.
Napenda jinsi Mungu alivyonipa kibali.
I love the way the Lord favored me.
Napenda jinsi Mungu alinipa kibali.
I love the way I have Others don't have.
Napenda jinsi Kile ambacho wengine hawana niko nacho.
Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
I'm not talking about prayer warriors.
Sizungumzii mashujaa wa maombi.
There is an anointing here.
Kuna upako hapa.
Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
Financial warriors.
Mashujaa wa kifedha.
Oh, stop thinking of how poor you are.
Wacha kufikiria jinsi ulivyo maskini.
The glory is here.
Utukufu uko hapa.
The power is here.
Nguvu iko hapa.
The power that made me.
Nguvu ambayo ilinifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
The power that made me to be the preacher of the word.
Nguvu ambayo ilinifanya kuwa mhubiri wa neno.
That is the power. That is the power.
Ndio hiyo nguvu hiyo.
That is the anointing.
Hiyo ndio upako.
This will tell you that the servant of God was sent by God.
Ya kwamba mtumishi wa Mungu alitumwa na Mungu.
I am testing the waters. I will never call anybody whose spirit is not like my spirit.
Ninajaribu maji. Sitawahi ita mtu yoyote roho mbili ambaye si kama yangu.
I am testing the water.
Najaribu maji.
I am testing that power. The man of God said, the glory is back.
Najaribu nguvu hiyo. Mtu wa Mungu akasema utukufu umerudi.
I heard him say, what I'm doing, I am testing the glory.
Nikamsikia akisema kile ambacho nafanya, ninajaribu utukufu.
Is it here?
Je, iko hapa?
If it is not here, the one who came is a liar.
Kama haiko hapa, yule ambaye alikuja angekuwa muongo.
But if the glory is here, the man is sent of God.
Utukufu uko hapa. Mtu huyu ametumwa na Mungu.
That is the glory.
Huo ndio utukufu.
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 Get ready, get ready, get ready.
Tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari.
No one is strong. You are never strong.
Hakuna mwenye nguvu. Hauna nguvu.
You are never strong.
Hauna nguvu.
Pastor David, lift your hands.
Mchungaji David, inua mikono yako Mchungaji David.
Pastor David. Pastor David, lift your hands.
Mchungaji David, inua mikono yako.
Power is coming.
Nguvu inakuja.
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 We are testing the glory.
Tunajaribu utukufu.
I cannot go home.
Siwezi enda nyumbani.
I can't go home.
Siwezi enda nyumbani kama sijajaribu utukufu huu.
If I have not tested this glory. I have longed for this glory. I have longed for this glory.
Ni kwa muda nimengoja utukufu huu.
I was waiting for this glory.
Nimesubiri kwa muda kwa utukufu huu. Nilikuwa nangojea utukufu huu.
I was waiting for that word.
Nilikuwa nangojea kazi hiyo.
I rise up with the anointing of God.
Ninainuka na upako wa Mungu.
Anybody who calls themselves servants of God and they are luring our members because our members have money.
Yeyote anayejiita watumishi wa Mungu na wanavutia watu wetu, kwa sababu watu wetu wako na pesa.
I know today there is money in this ministry.
Najua leo kuna pesa katika huduma huu.
I am one favored man.
Mimi ni mtu mmoja niliyepewa kibali.
I may not be tall, but my God is tall.
Naweza kosa kuwa mrefu, lakini Mungu wangu ni mrefu zaidi.
I may not be fat, but my God is fat.
Naweza kosa kuwa mnene, lakini Mungu wangu ni mnene.
That is the anointing. That is the anointing.
Huo ndio upako, huo ndio upako, huo ndio nguvu, huo ndio nguvu.
That is the power. That is the power. Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
I am testing the glory.
Najaribu utukufu.
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is the power here?
Je, nguvu iko hapa?
It is changing.
Je, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu.
That is the power. That is the power. That is the power. Don't wait for anybody.
Usingojee mtu yoyote.
Close your eyes. Close your eyes.
Funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako.
Close your eyes. Your eyes are cheating you.
Macho yako yanakulaghai.
Just close your eyes. Close your eyes.
Funga macho yako.
That is the power.
Ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu.
That is the power. That is the power. That is the power. Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
God, where are you?
Mungu uko wapi?
God, where are you?
Mungu uko wapi?
Ushers, get ready. Ushers, get ready there.
Mashemasi jitayarishe pale, jitayarishe pale.
Ushers, get ready there. Ushers, get ready there.
Mashemasi jitayarishe pale.
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is the power here?
Je, nguvu iko hapa?
Ushers, get ready, get ready.
Mashemasi jitayarishe.
Something has gone wrong.
Kitu kimeenda vibaya mahali.
Something has gone wrong in the camp of the devil.
Kitu kimeenda vibaya mahali. Katika kambi ya adui.
Something has gone wrong.
Kitu kimeenda mrama.
Before the devil knew, the Israelites were out.
Kabla shetani ajue, wana Israeli walikuwa nje.
Before Pharaoh knew, the Israelites had been released.
Kabla Farao ajue, wana wa Israeli walikuwa wameshikwa.
Oh, is the glory here?
Oh. Je, utukufu uko hapa?
I'm testing the glory.
Najaribu utukufu.
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
If God sends a man, if God sends a man and the glory is not there, then the man is a liar.
Kama Mungu ametuma mtu, kama Mungu anatuma mtu na utukufu hauko pale, basi mtu huyo ni mwongo.
But if the glory is there, the man is sent of God.
Kama utukufu uko hapa, mtu huyo ametumwa na Mungu.
Is the glory there?
Je, utukufu uko hapo?
Is the glory there?
Je, utukufu uko hapo?
Is the glory there?
Je, utukufu uko hapo?
Power, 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 power.
Nguvu, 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 nguvu.
Somebody listen, listen.
Mtu sikiza, sikiza.
There is something I hate.
Kuna kitu nachukia hii.
I hate this, I hate this. Being a pastor and I'm richer than my members.
Kuwa mchungaji na mimi ni tajiri zaidi ya washirika wangu.
It is not safe.
Si poa, sio, ni hatari.
It is not safe. I hate being a pastor and I'm richer than my members.
Nachukia, nachukia kuwa mchungaji na mimi ni tajiri zaidi ya washirika wangu.
Oh, the more I increase in wealth, the more power will raise you in wealth.
Ninapoongezeka kwa utajiri, ndivyo nguvu itaniinua utajiri.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Money belongs to our God.
Fedha ni za Mungu wetu.
I told you many years ago, I'm not leaving Langas.
Niliwaambia miaka mingi iliyopita, sitoki Langas, nitabaki pale mpaka nikutane na Mungu.
I will stay there until I meet with the Lord. And my Bible says, today, Langas is tarmacked.
Na Biblia yangu inasema leo leo Langas imewekwa lami, lami imewekwa mpaka ninapoishi.
And not just tarmacked, up to where I stay. I said, this God is faithful.
Nilisema kama Mungu ni mwaminifu.
Listen, listen, listen.
Sikiza, sikiza.
One mistake that I have never done for many years, I don't accept, and that you know, any visitor in this altar.
Kosa moja ambalo sijaifanya kwa miaka mingi, sikubali. Na hiyo unajua mgeni yote kwa madhabahu haya, lakini ninapofanya hivyo nimeambiwa na Mungu, huyo ni mtumishi wangu.
But when I do, I am told by God, that is my servant. And I told you in the morning, all the power, all the power, all the authority of this ministry was put on him.
Na niliwaambia asubuhi, nguvu yote, nguvu yote, mamlaka yote ya huduma huu iliwekwa kwake, na sasa alizungumzia maisha yako.
And now he spoke to your life. I am testing the waters.
Najaribu tu maji, najaribu maji.
I am testing the waters. Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Lift up your hands.
Inua mkono wako juu.
You are not going home without this glory.
Hauendi nyumbani bila utukufu huu.
That marriage will break without this glory.
Ndoa hiyo itavunjika bila ya utukufu huu.
Why are you suffering?
Mbona unateseka na utukufu uko hapa?
And the glory is here. The word says that which was stolen has come back in the house.
Neno linasema kile ambacho kiliibiwa kimerudi nyumbani.
You are not going home the way you came.
Hauendi nyumbani jinsi ulivyokuja.
Lift your hands and close your eyes.
Inua mikono yako na ufunge macho yako.
The glory is here. The glory is here. The glory is here.
Utukufu uko hapa, utukufu uko hapa, utukufu uko hapa, utukufu uko hapa.
The glory is here. The glory is here. Ushers, get ready.
Mashemasi jitayarisheni.
Put your eyes everywhere. Ushers, get ready, get ready, get ready.
Weka macho kila mahali. Mashemasi jitayarishe.
Somebody, you are not going home the way you came.
Mtu hauendi nyumbani jinsi ulivyokuja.
I am tired of being a rich preacher and I'm preaching to poor sheep.
Nimechoka ya kuwa mhubiri tajiri na nahubiria kondoo maskini.
May the Lord, may the Lord, as I grow rich, nobody will remain poor.
Wacha Bwana, wacha Bwana. Ninapokuwa tajiri hakuna mtu ataibakia maskini.
I hear in the spirit an anointing for finances.
Ninasikia katika roho upako wa kifedha.
The glory is here.
Utukufu uko hapa, utukufu uko hapa.
The glory is here. The glory will bring healing.
Utukufu utaleta uponyaji.
The glory will bring money, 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 money.
Utukufu utaleta pesa, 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 pesa.
The glory will bring marriage, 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 marriage.
Utukufu utaleta ndoa, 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 ndoa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want to test this glory.
Nataka nijaribu utukufu huu.
Where is this girl? Come, come, come.
Kuja, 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 kuja hapa.
Come here, come here, come here. Come here. There is no glory if these miracles are not there.
Hakuna utukufu kama miujiza hii haiko hapa.
This will mark the history of the comeback of this glory.
Hii itatia alama ya historia ya kurudi kwa utukufu huu.
What God is about to do, eyes will not understand.
Kile alichokaribia kutenda Mungu, macho hayataelewa kile amekaribia kutenda Mungu.
What God is about to do. Oh God of this altar.
Mungu wa madhabahu haya, Mungu, Mungu, nakulilia.
Oh God, oh God. I am crying to you. Without you, I'm not your servant.
Bila wewe mimi siko.
I can only be a servant when I live in your glory.
Naweza kuwa tu mtumishi ninapoishi kwa utukufu wako.
Today, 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 let there be increase.
Leo leo, leo leo, leo leo, leo leo. Wacha pawepo na ongezeko.
Let there be increase.
Wacha pawepo na ongezeko.
Let there be increase.
Wacha pawepo na ongezeko.
Let there be increase.
Wacha pawepo na ongezeko.
The devil, you are a liar.
Shetani wewe ni mwongo.
The devil, you are a liar. The devil, you are a liar.
Shetani wewe ni mwongo. Shetani wewe ni mwongo.
I'm testing the glory.
Najaribu utukufu.
Is this glory working?
Je, utukufu huu unafanya kazi?
Is this glory working?
Je, utukufu huu unafanya kazi?
Somebody watch, somebody watch.
Mtu tazama, tazama.
Somebody watch, watch, watch.
Mtu tazama, tazama, tazama.
Watch this power.
Tazama nguvu hii.
Somebody watch this power.
Tazama nguvu hii.
Ushers, get ready. Ushers, get ready.
Mashemasi jitayarisheni.
Ushers, get ready.
Mashemasi jitayarisheni.
I just want to know if this glory is here.
Mashemasi tunataka kujua kama utukufu huu uko hapa.
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
The glory of God is not the glory of man.
Utukufu wa Mungu si utukufu wa mwanadamu.
The glory of God is not the favor of man.
Utukufu wa Mungu si kibali cha mwanadamu.
I love the glory.
Napenda utukufu.
When the glory came upon Moses, and Moses came from the top of the hill.
Wakati utukufu ulikuja juu ya Musa na Musa akatoka juu ya mlima, alipokuja uso wake ulikuwa unang'ara.
When he came, his face was shining. I opened my mouth, I opened my eyes, and I proclaim from today, today, your face will shine.
Nafungua kinywa changu, nafungua macho yangu na ninatangaza kuanzia leo leo uso wako utang'aa.
Darkness in your life must leave now.
Lazima itoke sasa.
Power will follow you wherever you go.
Nguvu itakufuata popote uendapo.
They have not seen the new chapter.
Sijaona mlango mpya leo leo.
Today, today, in the village you come from, a new chapter is opening.
Katika kijiji unapotokea, mlango mpya unafunguka.
A new chapter is opening.
Mlango mpya unafunguka.
If you don't believe, look at your pastor.
Kama uamini, tazama mchungaji wako.
In the year 2026, I now understand why the year has been hard.
Mwaka wa 2026 ninaelewa sasa mbona mwaka umekuwa mgumu.
We were waiting for.
Walikuwa wanangojea.
Somebody listen, listen.
Mtu sikiza, sikiza, sikiza.
When the glory is there, What is killing others will not kill you.
Wakati utukufu Hapa kile ambacho kinaua wengine hakiwezi kukuua.
When the glory is there, barren women will give birth.
Wakati utukufu uko hapo, watu wanawake waliolewa watajifungua.
When the glory is there, broken families will be rendered.
Wakati utukufu uko hapo, familia zilizovunjika zitainuka.
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is it working?
Je, inafanya kazi?
Is the glory working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Lift your hand, lift your hand.
Inua mkono wako, inua mkono wako.
Lift your hand. Lift your hand.
Inua mkono wako.
Let God do what no man can do.
Wacha Mungu atende kile ambacho hakuna mwanadamu awezaye.
Is the glory here? Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
Is the glory here?
Je, utukufu uko hapa?
God, are you here?
Mungu, je, uko hapa?
God, are you here?
Mungu, je, uko hapa?
Open this womb.
Fungua tumbo hili.
God, are you here?
Je, Mungu uko hapa?
God, are you here?
Je, Mungu uko hapa?
Where God is, the devil cannot stand.
Mahali alipo Mungu, shetani hawezi simama.
Where God is, sickness will not stand.
Alipo Mungu, magonjwa hayawezi yakasimama.
Where God is, barrenness.
Alipo Mungu, utasa.
Where God is, I want where God is.
Mahali alipo Mungu,
I want to be in a place where the glory of God is.
nataka alipo Mungu, nataka niwe mahali utukufu wa Mungu ulipo.
When Moses came from the mountain, the face was shining.
Mose alipokuwa juu ya mlima, uso ulikuwa unang'ara.
Your business will shine. Your children will shine.
Biashara yako itang'ara, watoto wako watang'ara.
Where there is the glory, your plans will shine.
Palipo na utukufu, mipango yako itang'ara.
Where there is the glory, power will move.
Palipo na utukufu, nguvu itasonga.
Where there is the glory, and the Bible says, since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence.
Palipo na utukufu, na Biblia inasema tangia siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unateseka kwa vita.
In the glory of God, I don't care who is my enemy.
Katika utukufu wa Mungu, sijali nani adui yangu.
With the glory of God, I don't care who is my enemy.
Katika utukufu wa Mungu, sijali nani adui yangu.
With the glory of God, I do not care who is fighting my life.
Katika utukufu wa Mungu, sijali ni nani anayepigana na maisha yangu, kwa sababu ninajua mimi ni mtu niliyepakwa na utukufu wa Mungu, sio mtu wa kuchezea.
Because I know a man anointed by the God's glory is not a man to joke with. Is the glory working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Is the glory working? Is it working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Is the glory working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Is the glory working?
Je, utukufu unafanya kazi?
Was he sent by God?
Je, alitumwa na Mungu?
Was he sent by God?
Je, alitumwa na Mungu?
Watch me in the year 2026.
Nitazame katika mwaka 2026, wakati mtu wa Mungu anapokuja ndani,
When a man of God comes here, I don't guess his presence.
sibahatishi uwepo wake.
Number one, what I do, I remove the authority from me so that I can also be ministered to.
Cha kwanza ninachofanya, naondoa mamlaka kutoka kwangu nikapate kuhudumiwa.
Watch me, watch me, watch me.
Nitazame, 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 nitazame.
Watch me, watch me. Watch me, watch me. I told you this.
Niliwaambia hili,
The enemy you don't kill today will kill you tomorrow.
adui ambaye humuui leo atakuua kesho.
The neighbor you don't kill today.
Jirani ambaye humuui leo, usichukue panga, usichukue panga.
Don't take a panga, don't take a panga. The police are around. But he read a word and said, our battles, they are spiritual.
Mapolisi wako hapa. Alisoma neno akasema, vita vyetu ni vya kiroho.
Our battles, oh, after this, after this, after this, every lying tongue, every lying tongue against our lives, Kiplombe is their destination.
Vita vyetu baada ya hii, baada ya hii, baada ya hii, kila ulimi wa uongo, kila ulimi wa uongo kinyume na maisha yetu, Kiplombe ndiko anakoelekea.
Wait and see, wait and see.
Wacha uone, wacha uone.
I never killed them in the beginning of the year.
Sikuwa huo mwanzo wa mwaka, wanaenda kujizika wenyewe.
They are going to bury themselves. I was waiting for this glory, that the glory may come back.
Nilikuwa nangojea utukufu huu ili utukufu urejee.
They took me to TikTok.
Walinipeleka TikTok.
The worst is a man you take somewhere and he is not talking.
Kibaya zaidi, mtu ambaye unapeleka mahali na azungumzi, amenyamaza tu.
He is just quiet. I had the space to
Nikasikuwa na nafasi.